Nisikie makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Hii tarehe ya leo ni tarehe ya moto, sema amina. Lazima majibu yaende kupatikana, sema amina. Rais wetu mitano tena, sema amina. Uko tayari kumpa mitano tena mingine? Nisikie watu ambao wana furaha na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Mama yetu upendo alionao, na kawaida ya mama hawezi kuacha watoto wateseke. Si unajua mama eh? Mama hata akipigwa na baba lazima atamwekea kiporo huko mezani chini hapo, mpe baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nawapenda sana wamama, sema amina. Mama ni chombo, sema amina. Hakuna mwanadamu aliyetokea duniani bila mama, sema amina. Wamama oye! Wamama mnaweza! Wamama mitano tena! Makofi na vigelegele, haleluya. Ukiona mwanamke ampendi mwanamke mwenzie, kama sio mchawi, basi katoka songa marogesha kule. Hebu muangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mama akamate steering, sema amina. Shike mkono jirani yako, mwambie utake usitake, hiyo imeshapita hiyo. Mwambie imeshapita hiyo. Mwambie imeshapita hiyo. Mwambie tumeshachomoka, tumeshaingia tayari. Anaamini huyo? Inua mikono yako mbele za Bwana, sema chochote kilichokufa katika taifa la Tanzania siku ya leo tunakifufua. Sema tunakifufua. Sema tunakifufua. Sema chochote kilichouawa kwenye taifa la Tanzania, iwe ni amani, iwe ni furaha, iwe ni upendo, iwe ni baraka, iwe ni uzima, iwe ni amani. Sema leo tunafufua, tunafufua, tunafufua. Anza kufufua, anza kufufua, anza kufufua. Hizo ni salamu za mwanzo hizo, bado makombora ya nyuklia yanakuja. Wasaidie wengine hapo, maana kinataka kutamka watu wanaanza mapepo yanaanza kupata shida sana. Fufua kila kitu ambacho kimeuawa. Fufua kila kitu. Weka hapo chini, atulia hapa. Leo sio siku ya kutoa mapepo, leo ni siku ya kufanya kitu. Fufua kila kilichokufa, tamka maneno wewe. Umefundishwa somo zuri. Haleluya. Tamka kwamba ninafufua kila kilichouawa kwenye taifa la Tanzania, kilichokufa kwenye taifa letu, kilichozikwa kwenye taifa letu. Amani iliyozikwa tunaifufua leo iwe hai. Kibali, upendo, mshikamano, furaha ya Tanzania, umoja wa Tanzania, amani ya Tanzania. Fufua, fufua, fufua kila mmoja. Msaidie huyu mama akae vizuri hapo, tulie. Fufua kila kitu, fufua kila kitu. Peleka nyuma kule, mweke vizuri huko. Fufua kila kitu, fufua kila kitu kilichokufa katika taifa la Tanzania. Fufua kila kitu kilichokufa katika taifa la Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Amani imeshafufuka kwa jina la Yesu. Umoja umeshafufuka kwa jina la Yesu. Furaha imeshafufuka kwa jina la Yesu. Mshikamano umeshafufuka kwa jina la Yesu. Ongezeko limeshafufuka kwa jina la Yesu. Nisikie makofi ya watu waliowahi mahali hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nikiangalia kwenye TV inaonyesha mara Kongo kuna vita, mara huko Gaza, mara wapi. Inaniuma sana. Ndio maana lazima uombee sana taifa na ulipende taifa. Nilikwambia kuwa mshabiki namba moja wa amani katika taifa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii amani tulionayo ni gharama kubwa. Umeelewa? Ni gharama kubwa. Huwezi kujua inayokuambia mpaka labda umepelekwa Kongo kule au umepelekwa kule Ukraine ndio utajua hiki kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani namba moja, vingine vinafuatia vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima unaposimama hata unapokuwa nyumbani, ombea sana taifa letu. Nilikuwa naambia tangu mwaka juzi, mwaka jana nimewaeleza, na mwaka huu tena tumeingia nimewaeleza kwamba lazima tuombee taifa letu lizidi kuwa na nini? Lizidi kuwa na amani. Watanzania tunapendana. Yaani ukimkuta Mtanzania wa aina yoyote lazima umkarimu. Sema amina. Tujipigie makofi wa Tanzania.
Tumempata rais mkarimu na sisi ni wakarimu, ikiunganika inakuwa nini? Upendo huo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaikubali piga makofi na vigelegele. Mungu anachokiangaliaga sana katika maisha ya mwanadamu, katika taifa, anaangalia amani kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishaiona amani, anazidi kutubariki wa Tanzania, sema amina. Anazidi kutuinua Tanzania, sema amina. Anazidi kutuongeza, sema amina. Haleluya, haleluya. Nina watu wenye furaha mahali hapa. Nina watu wenye tabasamu mahali hapa. Nina watu walio hai mahali hapa. Kama unajikubali, jipigie makofi mazuri mazuri. Haleluya. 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 Sema mwezi huu na mwaka huu amani yangu na furaha yangu inarudi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema furaha niliyoipoteza siku nyingi, siku ya leo ninaikomboa. Furaha ya Watanzania tunaikomboa pamoja. Amani ya Watanzania tunaikomboa pamoja. Hebu komboa furaha ya Watanzania, komboa furaha ya Watanzania. Hebu komboa furaha yako wewe. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Tunakomboa furaha tena, furaha katikati yetu, furaha ndani yetu, furaha ya Watanzania. Wakayajue matendo mazuri anayoyatenda rais wetu, wakajue matendo makuu anayotenda viongozi wetu. Ile furaha yao iliyofichwa wasione, Bwana ukawarejeshe tena, ukarudishe tena Bwana, ukarejeshe tena Bwana. Furaha ikombolewe, furaha iachiliwe katikati ya Watanzania, kwenye mioyo ya Watanzania. Furaha iachiliwe siku ya leo, furaha iachiliwe siku ya leo, furaha iachiliwe siku ya leo. Furaha, tamka kwamba furaha yangu irudi. Kuna watu wamefichwa furaha wasione. Kuna watu wamefichwa wasione hata matendo makuu wanayoyatenda. Leo nimejenga reli, bwawa la umeme, vitu vikubwa, lazima ujue, lazima ufurahi. Komboa furaha irudi tena. Mungu akupe furaha, ufurahie mambo mazuri. Tamka kila mmoja. Aha. Aha. Furaha, tamka. Unapotamka Mungu anatenda. Unapotamka Mungu anaumba. Unapotamka Mungu anafanya. Unapotamka Mungu anainua. Unapotamka Mungu anabariki. Unapotamka Mungu anainua taifa lake. Tamka furaha ya Tanzania irudi tena. Tamka kila mmoja. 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 Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Hebu punga mikono namna hii, malaika wakuone siku ya leo. Malaika wa tarehe 13 wakuone siku ya leo. Hiyo mikono punga vizuri vizuri ionekane kabisa. Haleluya, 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 haleluya. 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 Ah! Shika mkono jirani yako, mwambie yajayo yanafurahisha sana. Mwambie yanafurahisha sana. Mwambie yanafurahisha sana. Sema baraka za hatima yako naona zinanukia nukia tayari. Mwambie naona zinanukia nukia tayari. Mwambie baraka za hatima yako hizo hapo unazo tayari. Na tarehe ya leo sema unaondoka nazo. Sema unaondoka nazo. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema Roho Mtakatifu, baraka za hatima yangu siku ya leo naondoka nazo kwa jina la Yesu. Sema siku ya leo ninakomboa baraka za hatima yangu katika jina la Yesu. Hebu komboa kwa dakika chache, komboa kwa dakika chache baraka zako. Aha, baraka za hatima yako wewe. Wewe ni mtu wa thamani, unaishi katika nchi ya thamani ya Tanzania, una rais wa thamani, viongozi wa thamani. Leo naona wametutembelea mahali hapa. Hebu komboa baraka hatima, komboa thamani ya hatima yako, ikomboe sasa baraka za hatima yako, komboa kila mmoja. Unapotamka ndio inakuwa hivyo.
Unapotamka ndio unapokea hivi. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Tamka kwamba nakomboa hatima ya thamani yangu, hatima ya baraka zangu. Kila mmoja komboa. Aha. Aha. Komboa kila mmoja hatima ya baraka zako. Hatima ya baraka zako. Hatima ya baraka zako. Hatima ya baraka zako. Ikomboe kuanzia saa hii. Ikomboe kuanzia saa hii. Ikomboe kuanzia saa hii. Ikomboe kuanzia saa hii. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Haleluya, haleluya. Tuko hai? Tuko hai? Haleluya. Punga mikono namna hii. Sema hatima ya maisha yangu iko tayari sasa. Hatima ya maisha yangu iko tayari sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu nitaishi ndani ya hatima yangu. Nitaishi ndani ya malengo yangu. Nitaishi ndani ya kusudi langu. Kama unaamini jipigie makofi na vigelegele. Sema hatima yangu ninaimiliki tena. Sema mwaka huu hatima yangu naimiliki tena. Naimiliki tena. Unaimiliki tena wewe? Kabisa. Mama imara wa Tanzania mitano tena, sema amina. Kama una wivu makofi na vigelegele. Haleluya. Nisikilize. Rais wetu hatuwezi kukubali apoe. Mimi nawakubali sana wamama. Nawakubali sana nini? Wamama. Ndio walionizaa mimi. Sasa sijui mwenzetu ulizaliwa na nani? Muulize jirani yako ulizaliwa na nani wewe? Anasemaje? Majibu yake ni nini hapa? Amezaliwa na mama eh? Alizaliwa na mama eh? Na amezaliwa na mama eh? Basi tusikie makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Nilianza maombi tangu mwaka juzi, nakumbuka nikasema kwamba Mungu aishivyo huyu mama. Kwanza nikiangalia tabasamu lake hapo hapo natiwa moyo, sema amen. Haleluya. Hii picha ofisini kila siku lazima niombee. Tabasamu linatia moyo, sema amina. Haleluya. Haleluya. Samia Movement wameshaivusha tayari. Imeshavuka tayari hiyo. Unapoona tumekanyaga kwenye hii ardhi takatifu na hiki kinywa kinanena cha mtumishi wa Mungu hakijawahi kosea hiki. Haleluya. Tumeshavuka mpaka ng'ambo, sema amina. Tumeshavuka mpaka ng'ambo, sema amina. Haleluya. Haleluya. Nina watu waliowahi mahali hapa. Nisikie makofi na vigelegele. Haleluya. Na mwaka huu Oktoba kanda ya Ziwa itatisha, ndio itaongoza.
Amen.
Itaongoza kwa kumpenda, sema amina.
Amen.
Itaongoza kwa kumpenda, sema amina. Watanzania wote wataongoza, sema amina. Haleluya. Ukiona mtu ampendi huyu mama, jiulize mara mbili mbili. Mimi nafuatiliaga sana mitandaoni. Amina. Mama anapambana kila siku tuvuke watoto. Kawaida ya mama hawezi kubali mtoto alale njaa, ataenda kukopa hata kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana tunapambana, tunasonga mbele, sema amina. Akipata hiyo mitano mbele yetu, tunaenda kula mema ya nchi, sema amina. Na hicho kitu Mungu ameshaniambia kwamba tukimvusha huyu mama, yajayo yanafurahisha. Kama ametenda haya tunayoyaona kwa macho yetu, basi yajayo yanafurahisha, sema amina. Yajayo yanafurahisha, sema amina. Luka juu, sema Jesus. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia Tanzania iko hapa leo. Amina. Tanzania iko wapi? Iko hapa leo. Napoona viongozi hapo wameshaini namna hii, sio mchezo hiyo. Haleluya. Haleluya. Maana leo hatutoi pepo, leo ni siku ya baraka leo. Amina. Tunaibariki nchi yetu, sema amina. Tunaibariki Tanzania, sema amina. Tunainua Tanzania, sema amina. Tunainua Tanzania, sema amina. Si kwamba sisi tumezidi wengine, tumeungana nao pamoja. Hili ni zoezi la kitaifa, sema amina. Tukasema oh, mbona sasa wamependelewa? Huo ni wivu.
Tunawakilisha Watanzania. Kama unawakilisha Watanzania wote piga makofi tuone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho naipendea Tanzania, amani. Ninachompendea rais wangu, amani. Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda amani, sio mgomvi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu wa hivyo tumunyime, twende wapi tukateseke? Sema amina. Lazima tuvuke naye mpaka ng'ambo, sema amina. Lazima tuvuke naye chomboni, sema amina. Uko tayari kuvuka pamoja wewe? Uko tayari kuvuka pamoja wewe? Uko tayari tuvuke pamoja wewe? Haya magoti nikipigaga kuomba haya kitu lazima kijibiwe. Niliwahi kuambia kwamba siku moja hapa tutafanya kitu ambacho nawaambia, mnakumbuka eh? Na nikamwambia hata siku moja rais anaweza kuja kututembelea hapa. Huyo sasa ndio ameshatuma wawakilishi, sema amina. Wawakilishi si ndio hawa sasa, unataka nini kingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Rais oye! Rais oye! Rais safi! Piga makofi kama una wivu. Huwezi kujua hiki mpaka tukupeleke Kongo. Hiki ninachokiongea huwezi kukijua mpaka nikupeleke Ukraine, kwa Gaza. Ndio utajua hiki ninachokuambia hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama juu kwa miguu yako sasa. Ukiona mtu amekaa hapo chini, tafakari mara mbili mbili. Simama juu. Kazi iendelee. Sema amina. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, wewe ni mweza wa mambo yote. Mwaka huu jambo zuri litaonekana katika taifa letu. Amani itaonekana katika taifa letu. Ushindi mzuri utaonekana katika taifa letu. Upenyo mzuri utaonekana katika taifa letu. Sema amina. Haleluya. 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 Hakuna ibada nzuri kama ibada ya kuombea taifa. Yaani hiyo ndio ibada namba moja. Yaani ninapofikia kwenye kipengele cha kumwombea rais, yanapoaga naomba maombi mpaka nabubujika machozi. Kwa sababu najua akikosea yeye tumekosea Watanzania wote. Lazima ujue. Yaani katika kipengele ambacho natakiwa iombee taifa ni kipengele cha kuliombea taifa ndio kuendelea na kuinuka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo utakuwa tuombe kama tujawahi kuombaga. Sema amina. Haleluya. Maana taifa likisha kuwa na mafanikio ndio baraka zako umezipata. Mkoa wa Mwanza ukisha stawi ndio kila kitu kinaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nimepita hii barabara ya Mkuyuni pale, nimekuta barabara ya kubeba treni inapita juu, sio nahitaji ile SGR ile. Amina. Yaani treni sio inapita chini mnasubiri kama zamani. Zamani treni ilikuwa inapita mnasubiri, kuna bendera pale. Sasa hivi yani unapita, gari zinapita zinaendelea, treni inapita juu inashusha abiria kule. Sema amina. Kazi iendelee, sema amina. Kazi iendelee, sema amina. Haleluya. Wewe jiulize hicho kitu uliwahi kukiona wapi? Mimi ndo nimekiona hapo sasa. Yaani treni inapita juu, yani juu kuna barabara ya nini? Ya treni. Bwana Yesu asifiwe sana. SGR hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia huko kuna bwawa la umeme, hilo usiseme sasa. Yaani umeme mpaka unaweza ukaamua sasa kukopesha na jirani yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu nikivifikiria ambavyo mama amevifanya, waga napiga magoti kumwombea kila siku. Sikutegemea kama tunaweza tukawa na treni Tanzania ya umeme ambayo unaweza kutembea masaa mawili umefika, saa moja umefika. Sikutegemea mimi, nimekuja kuiona kwenye uongozi wake hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kingine tunataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ugali na furu tunakula, nyama tunakula, samaki tunakula, ziwa Victoria tunalo. Amina. Tunachohitaji ni maendeleo sasa. Sema amina. Na maendeleo ndio haya, sema amina. Na maendeleo ndio haya, sema amina. Haleluya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kila kitu kimeshafufuka kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kuna vitu vinaenda kuwa sawa zaidi kama mama amefanya yale tuliyoyaona kwa miaka iliyopita. Sasa miaka ijayo anaongezeka double, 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 double. Sema amina. Sema amina. Kwa lazima tumuombee. Sema amina. Au unasemaje? Mshike mkono jirani. Au unasemaje wewe jirani yangu? Hebu nipe ushauri. Anasemaje? Akunongoneza sasa. Ukiona anakatajwa ni mchawi kwa Nyansaka. Anaendeshaga fisi. Fisi anavuka mpaka zebra. Haleluya.
Amekubali eh? Amekubali kazi iendelee. Amekubali kazi iendelee. Hapa tunaweza tukapigwa na daraja hapa na lami hapa. Sababu tuna daraja la emergency tulitokea mwenyekiti wetu hapa la dharura. Sasa wanaweza kutuwekea daraja, wanaweza. Amina. Rais wetu anaweza, sema amina. Pigwa lami mtaa mzima usema amina. Watoto wanateleza, sema amina. Sema hiyo nimeipenda hiyo. Sema hiyo nimeipenda hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi iendelee, simama tena. Wakati tunasubiri tuhitimishe sasa, tusimame juu, simama juu, simama juu, simama juu. Leo sihubiri sana, leo nahubiri kwa habari ya taifa leo. Amina. Na sina mahubiri mengi tu, ni kutoa tu maneno ya baraka, nchi iendelee, kazi iendelee. Nikionaga neno la kazi iendelee. Simalikumbuka naitajaga hapa madhabahuni, kazi ifanyeje? Iendelee. Tukishakutolea mapepo nenda ukafanye kazi. Haleluya, taifa lijengwe, sema amina. Tukishakufungua nenda ukafanye kazi, kazi iendelee. Ndio kimebakia hicho, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Apewe sifa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatufanya tuwepo mahali hapa. Bila yeye sisi peke yetu hatuwezi. Waheshimiwa wanakanisa la Jerusalem chini ya Mheshimiwa Pastor Erick, mimi nikiwa kama mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa nawapenda sana. Ninyi ndio mnaifanya serikali isimame. Bila ninyi sisi kwenye uongozi wetu tusingethubutu kushinda Chama cha Mapinduzi. Ninayo kila sababu ya kuwashukuruni sana na kuwapa sifa sana kwa sababu mnaipenda Tanzania yetu, ni pamoja na chama chetu cha Mapinduzi kinachotuvusha ambacho ni chama mama chini ya Mheshimiwa mwenyekiti wa chama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Kama tunampenda Mama Samia, naomba wote tuseme mitano tena. Mitano kwa Mama Samia. Lakini pia hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali chini ya madiwani, wabunge na mpaka Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunayo kila sababu sisi kama Watanzania, sisi ndio walinzi wa amani yetu. Bila sisi amani yetu haiwezi kuwepo. Kadiri makanisa mnavyotuombea sisi viongozi wa serikali, na sisi tunaungana na ninyi katika maombi haya, nikiwaomba sana sana sana, nikiwa kama mama, akina mama tusishindwe kuliombea taifa letu la Tanzania. Pia tuendelee kuwaombea viongozi wote ambao walikuwepo, hususan wale viongozi wanaotokea na chama mama ambacho kinaifanya Tanzania iwe na amani. Tukiwa chini ya madiwani, ambapo tuna mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Nyasaka, Mheshimiwa Comrade Simba Abdurahmani Simba yuko mbele yenu hapa, ambaye ndio diwani anaenda kumaliza muda wake. Hakika ni mengi ameyafanya kwenye kata yetu ya Nyasaka, nyinyi ni shahidi. Tumejenga madarasa, tumefanya vitu vingi chini ya serikali. Hivyo ninawaombeni sana kwa moyo wa dhati, tuwaunge mkono viongozi wetu wanaporudi kuomba, tuhakikishe tunawachagua tena ili waweze kumaliza miradi walioianza. Lakini pia kuna mama yetu Comrade Dr. Angelina Sylvester Mabula, mama wa nguvu, nafikiri mnamfahamu. Jimbo la Ilemela amefanya mambo mengi sana, akishirikiana na sisi tumepata mashule, tumepata matofali, tumejenga maofisi ya serikali za mitaa, tumejenga zahanati, tumetengeneza mabarabara. Hakika na juzi magreda yamekuja, tumefanya. Hiyo ni chini ya mheshimiwa mbunge na diwani wetu, tukiwa pamoja na wenye viti. Nikisema CCM oye, sijakosea. CCM oye! Hakika mimi ni mwanasiasa, kiongozi wote anatokea na siasa. Sitakuwa na mambo mengi sana. Mimi nitakuwa pamoja na ninyi muda mwingi wa maombezi, wakati tukishirikiana kwenye mtaa wetu wa Nyasaka kuliombea taifa la Tanzania. Hakika tuwe na amani. Tulivyokuwa na amani sasa, tusiende kuvuruga amani zetu. Tuwalinde watoto wetu, wao watoto watiifu.
Kina mama sisi ndio walinzi wa amani na walinzi wa watoto. Baada ya kuyasema haya, hakika nawapendeni sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Grace Bilikwija, jina maarufu Mama Jema. Hiyo ndio sifa ya mwanamke. Asante sana, nawapenda sana.
Shangwe na vigelegele kwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Sawa, baada ya hapo sasa nimlete kwetu kaka yetu Comrade Magesa aweze naye kusalimia. Comrade, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Umsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. CCM oye! Mimi kwa majina kama nilivyotambulishwa naitwa Comrade Magesa. Ndio maana nimesema CCM oye. Maana najua hapa tuko nyumbani. Kanisa nawapongeza sana. Kanisa tukubaliane kama tumeshinda, na hizi harakati tunazoendelea nazo, nina imani kabisa kwamba tunacho kibali cha Mungu na nchi yetu inaenda kuwa na amani na rais wetu anaenda kupata ushindi wa kishindo. Sawa jamani? Sisi kama Movement Samia tumeamua sasa sisi tujitokeze kwa nafasi yetu ya uzalendo kuhamasisha amani, maombezi kwa ajili ya taifa letu. Kama mnavyojua sisi hatuna sehemu ya kukimbilia. Sawa jamani? Amani yetu hii ndio mtaji wetu. Sawa jamani? Maka nchi zote zinazotuzunguka zinapata matatizo, wanakimbilia kwetu. Sasa sisi lazima, yani ni lazima kila Mtanzania ailinde amani. Sawa jamani? Na tutaomba na kufunga mchana na usiku, sawa? Mimi kwa machache hayo napenda kuwapongeza sana, lakini sana nampongeza pastor wetu Mr. Erick. Erick, unafanya kazi nzuri sana. Mwanza tunakuona, lakini taifa linakuona na dunia inakuona. Mchungaji Erick, chapa kazi. Mimi nimefika hapa mapema asubuhi ya leo, lakini nataka niwaambie ukweli, hali niliyoikuta hapa nimejisikia niko tofauti. Sasa hivi mimi naondoka hapa na nguvu mpya. Asanteni sana kanisa.
Hasani, akina mama oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mitano tena kwa Samia Suluhu. Baada ya hapo sasa nimkaribishe gavana wa kanda ya Hindu kutoka Movement Samia, naye aweze kuzungumza mbele ya kanisa hili. Karibu gavana wetu kutoka kanda ya Hindu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Dodatus Ishengo Makamala, natokea Dar es Salaam. Mimi ndio gavana wa kanda ya Hindi ambayo inaundwa na Pwani na Tanga na Dar es Salaam yenyewe. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana hasa Pastor Erick kwa kuweza kuunga mkono juhudi ambazo wameweza kuzifanya viongozi wenzangu wa kanda ya Hindi kwa ajili ya kuja kuliombea taifa letu, kumwombea mheshimiwa wetu Rais pamoja na viongozi wake. Nichukue fursa hii kuwapongeza waumini wote na nichukue fursa hii kuwaomba tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kumwombea rais wetu na viongozi wake. Nyinyi kama mnavyojua, rais na viongozi wake wanapitia katika mambo magumu sana. Tumtangulize Mungu mbele kwa kila jambo. Lakini pia nimefurahishwa sana, nimewahi kufika hapa, nimefurahishwa sana kuona na watoto walikuja hapa wakaimba, walikuwa wametoa ujumbe mzuri mmoja sana. Nichukue fursa hii kumshukuru mwalimu, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru Na viongozi wa kanisa ambao wanaweza kuwalea hao watoto. Na niwaombe kitu kimoja, tutangulize uzalendo mbele. Hao watoto wetu tukiwalea katika misingi ya kizalendo na imani, amani itakuwepo, nidhamu itakuwepo, kila kitu kitaenda sawa. Baada ya kusema hayo, mimi sitakuwa msemaji mkuu kwa sababu mimi ni mwalikwa, ila pia niwapongeze uongozi wa kanda ya Hindi kwa jambo hili kubwa ambalo wameweza kulifanya, na Mwenyezi Mungu awasaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shangwe ndelemo kwa gavana wa kanda ya Hindi kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Amekuja kushuhudia maombi ya kuliombea taifa, ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri na mema ambayo ameyafanya ndani ya nchi yetu. Hapo vipi? Samia Suluhu Hassan tano te. Samia Suluhu Hassan. Asante. Mheshimiwa Pastor Erick pamoja na mama mchungaji pamoja na waumini wa kanisa hili la Jerusalem International Ministry, ambao nyinyi imewapendeza na imempendeza Mwenyezi Mungu kuwa ni watu wa kwanza katika mkoa wa Mwanza wa kufanya maombezi ya kitaifa na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo historia imeandikwa, lakini ikiwa imeratibiwa na Movement Samia kanda ya Ziwa ikishirikiana na wadau mbalimbali akiwemo ofisi ya Mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wengine wa jimbo la Ilemela. Nataka niseme jambo moja kwenu waumini wa kanisa hili. Siku zote sisi tunaamini kwenye imani. Siku zote sisi tunaamini kwenye imani. Tunaamini imani ndio tulizo la ulimwengu na ndio tulizo la kila kitu. Ikiwa na maana wako watu, unaweza ukawa ni mwizi, unaweza ukawa ni mchawi, unaweza ukawa ni mganga, na unaweza ukawa ni mtu yoyote unayefanya matendo yote ya ajabu. Lakini siku yale matendo ya kukifu, lazima utakwenda kanisa la Mungu kwa ajili ya kwenda kujisalimisha. Sasa mtaona ni namna gani ambavyo kanisa lina nguvu. Ukizungumza katika ulimwengu, viko vifaru, yako matanki, yako mabunduki na vitu vingine ambavyo vinaweza vikampiga mwanadamu vikamsambaratisha kwa dakika yoyote ile. Lakini hawa watu huwa hawaendi kujisalimisha huko, wanakwenda kujisalimisha kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana sisi kama Movement Samia tumeamua kuja kujisalimisha kwenu na kwa Pastor Erick na kwa Mungu ili kuweza kumuweka wakifu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kuanza harakati zake za kampeni ndani ya taifa hili. Na mimi niwaombe kanisa hili la Jerusalem tuendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na baraza lake la mawaziri na serikali yote kwa ujumla, kuanzia serikali ya mtaa mpaka serikali kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya sisi kuwa tumekuja hapa, tunataka tuwaeleze kwamba Movement Samia ni nini. Movement Samia ni vuguvugu la wapenda maendeleo na watu wapenda amani wa taifa hili. Hili halina ubaguzi wa rangi, dini, kabila wala vitu vingine vyovyote, isipokuwa tunachokiamini, tunaamini kwa watu wanaoamini kwenye amani pamoja na maendeleo ambayo yamefanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye taifa hili. Kwa maana hiyo, tunazo haki zote za msingi za kuweza kutoka mbele na kuliombea taifa hili, ikiwa ni pamoja na kumwombea yeye kipindi ambacho yeye anakwenda kuipata miaka 5 tena akaipate kwa neema ya Mungu, na yoyote atakayejaribu kwenda kuigusa neema ya Mungu ikamlalue. Hapo vipi? Lakini pia Mwenyezi Mungu anatuambia, nikumbusheni Na sisi tumekuja mbele zake kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kumkumbusha kwamba taifa letu la Tanzania sasa tunakwenda kuchagua ama kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba baraka zako Mwenyezi Mungu, na ndio maana sisi kama Movement Samia tumekuja hapa kwa ajili ya kumkumbusha na kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa kibali cha kuendelea na haya. Tumeanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Baada ya kuyazungumza haya machache, niwashukuru sana, nimkaribishe katibu wetu, gavana, katibu wetu na gavana wa kanda ya Ziwa aweze kusimama mbele kwa ajili ya kuendelea na movement hii.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu, nguvu ya ufufuo. Kwa waliotutembelea kutoka imani tofauti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mwanza Pastor Erick, pia mkuu wa wilaya, pia katibu, pia gavana wa kanda ya Ziwa Movement Samia, diwani, mwenyekiti wa mtaa Grace Kashero, wanahabari wote, waumini wote, mabibi na mabwana, salamu kwenu. Ni wakati mzuri kabisa huu sasa wa kusema yale yaliyo mazuri. Sisi ni Watanzania na taifa letu ni Tanzania, hatuna taifa jingine. Gari letu ni Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina dereva wake, dereva aliyeshika hatamu ya sasa ambaye ni Mama Jemedari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, pia na msaidizi wake kutoka serikali ya Zanzibar, Daktari Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi, kumradhi. Niliyesimama hapa kwa majina na nafahamika kwa jina la Samson Lucas Masaru, ndiye katibu na mratibu mkuu wa Movement Samia Kanda ya Ziwa. Movement Samia Suluhu Hassan Kanda ya Ziwa iko na viongozi wake, tuko nao tumeambatana, lakini pia kuna viongozi wa kitaifa tuko nao, wamewakilishwa na kiongozi kutoka kanda ya Hindi kwa makao yake Dar es Salaam. Salamu zimewafikia wote, zimetumwa kutoka sehemu zote Tanzania nzima. Hili kama alivyotangulia kusema kiongozi wa mkoa kwamba Samia Suluhu Hassan Movement maana yake ni nini? Ni vuguvugu kwa ajili ya kuyasemea yale mazuri yote yanayofanywa na serikali linaloratibiwa na wazalendo kabisa wa Tanzania. Wote sisi ni wazalendo. Wazalendo hao ndio waumini wa dini tofauti tofauti. Wazalendo hao ndio wafanyakazi wanaojenga uchumi wetu. Sisi wenyewe ndio wazalendo, wale watu wote wanaolitakia mema taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jemedari wetu ni mwanamke kwa sasa kwa muonekano, lakini fahamu zake na akili zake zimekaa kisimba dume. Ila pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa viongozi wote waliofika, kwa wageni wote na viongozi wa maeneo hapa, na pia waumini wote wa Jerusalem Ministry International, ambapo sasa inafanya kazi yake kwa weledi chini ya kiongozi wake Pastor Erick Potentini Batunika almaarufu Pastor Erick. Mara nyingi nimekuwa nikimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ndipo nilipoanza kumuona, nikanogewa na mahubiri yake na mafundisho yake. Pamoja na kuwa nilikuwa namsikia, mara nyingi nilikuwa nahudhuria, nilikuwa napata wasaa pia wa kuhudhuria katika ibada. Kwa kweli nilivutiwa sana na mafundisho yake. Basi kwa kusema hayo, napongeza pia uongozi mzima wa Movement Samia na uongozi wa kanisa kwa kushirikiana vyema kuturuhusu pia hata kufanyia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vuguvugu la Movement Samia linatetea maslahi ya Watanzania, linasemea mazuri pia yanayofanywa na serikali. Basi naomba kwa Daktari Samia aliyoyaonyesha haya kwa muda wa miaka 5, naomba tumpe nafasi nyingine ili aweze kuliongoza taifa gurudumu hili tuweze kufika salama kwa yale aliyobakiwa nayo kuyamalizia kwa tamu inayofuata. Kwa kuwa tumekwisha ratibu na taarifa nzima na kila kitu kitaendelea kutajwa na kuzungumzwa mbele yetu, basi niweze kuhitimisha kwa kusema nashukuru sana uongozi mzima, nashukuru sana kila aliyekuja, na pia nashukuru sana kila aliyesikia hizi taarifa na kuzisambaza mahali popote pale. Mungu awabariki sana. Tutampa kura. Wanaosema kwamba watampa kura tunyoshe mikono mitano. Si wakati sahihi kweli kwa kampeni, lakini si vibaya pia kuyasema mazuri. Haya ni mojawapo ya mazuri. Hiyo siri ulionayo ya kumpa kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ubaki nayo mpaka kwenye mkono wako wa kalamu. Mungu akubariki sana. Basi wakati mzuri nachukua wasaa huu kumkaribisha Gavana wa Movement Samia kanda ya Ziwa, anayewakilisha mambo mengi mazuri, machachari kijana, na imani kuanzia leo naomba aendelee kuwa hata muumini wa hapa. Karibu sana kiongozi.
Haleluya, kanisa wetu wa kanda ya Ziwa, Comrade wa Kumbele, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nguvu ya ufufuo. Awali ya yote niwapongeze wote ambao mmefika hapa, na imani wote mlioko hapa mmetoka maeneo mbalimbali, akiwepo gavana kutoka kanda ya Hindi, amesafiri kutokea Dar es Salaam mpaka hapa. Awali ya yote nipende kushukuru itifaki zote, kuanzia itifaki ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye tulitaraji awe mgeni rasmi kwa siku ya leo, Lakini kwa sababu ya majukumu ya kiserikali, yupo naibu waziri mkuu Rock Beach pale. Kuna maelekezo kutoka makao makuu ya nchi, amebanana. Akasema kwa sababu ni shughuli za kizalendo, ni vyema diwani wa kata ya Nyasaka ashike itifaki hiyo, maana tumealika viongozi wengi, viongozi wa vyama vyote vya kisiasa, na waona wengine wameketi mahala hapa, vyama vyote vya kisiasa nchini Tanzania viko hapa. Hapo vipi? Hapo vipi? Movement Samia ni jukwaa la wazalendo Tanzania bara na visiwani. Hatubagui mzalendo yeyote yule. Hapo vipi? Lakini kabla sijazungumza sana, ninapozungumza hapa natambua na naona mboni za Pastor Erick, viwango vya juu. Sema viwango vya juu sana. Tunaomba tuseme Pastor Erick, Pastor Erick, tunamuona viwango vya juu sana. Kanisa la Jerusalem Ministry International tunaliona viwango vya juu sana. Kanisa la Jerusalem Ministry International tunaliona viwango vya juu sana. Waumini waamini wa Jerusalem Ministry International tunaona viwango vya juu sana. Nani anamkubali Mungu? Nyosha mkono juu. Nani anamkubali Yesu Kristo? Basi kama unamkubali Yesu Kristo, kutokuzingatia imani zetu, itikadi zetu za kisiasa, sasa ningependa kila mmoja aliyeketi hapa nipewe chombo angalau tuone sasa kama mnamkubali Pastor Erick, tumshike mkono kwa ajili ya majukumu mengine mengi, japo tuna imani risala bado haijasomwa na itasomwa na mgeni rasmi atasema neno. Ninawaomba mlioandaa, safi sana. Tunaomba waumini wote mlioko hapa, tukianza na viongozi wote meza kuu, ninaenda kushika hicho chomba ili kusudi sasa watu wote tuweze kuweka kitu kidogo hapo. Hapo vipi? Tunaomba tuwe na roho ya kuguswa, tumshike mkono mchungaji Pastor Erick. Ni mchungaji kijana kabisa, na imani mchungaji huyu hatazeeka hata kidogo, kwa sababu yuko na Mungu ndani yake. Asante. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nitakapopita kila mtu atadondosha kitu kwenye ili nanilei, lazima tumshike mkono Pastor Erick. Tunaona sasa watu wanaendelea kumshika mkono Pastor Erick Buti.
DJ, lete mziki kidogo watu wasaidie.
Tuwekee na mziki wakati huo tunamshika bila kufuata imani zetu tofauti tofauti. Huyu ni pasta wetu, lazima tumshike mkono, na tunamshika mkono kwa kuonesha huu ni upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa na upendo wa dhati kabisa. Najua wengi watajiuliza, leo imekuwaje? Sisi ndio Movement Samia. Upendo wa viongozi wote ambao wamekuwa nao kuhakikisha taifa hili linakuwa la amani, lazima tuoneshe kwa vitendo. Watumishi wa Mungu, haleluya!
Nguvu ya ufufuo, Roho Mtakatifu. Sijasikia. Nguvu ya ufufuo, Roho Mtakatifu.
Hata picha yako hii hapo ofisini waga ikosi hapo, kila siku lazima niombee. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini pia viongozi ambao wamejitoa kufika mahali hapa tunashirikiana nao vizuri. Viongozi wa mtaa, madiwani zetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote tuko nao vizuri. Tunawaombea kila siku na Mungu atatenda mambo makubwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaomba tusome neno moja kabla ya maombi ili tujue tunaombea nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba maiki pia kwa kiongozi hapo. Nataka tusome neno moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 33 na ule mstari wa 13 ili tujue siku ya leo ni siku ya aina gani na watu walioko mahali hapa dhamira yao ni nini, kusudi lao ni nini. Anasemaje hapo? Kitabu cha Mwanzo sura 33 mstari wa 13 anasemaje?
Anasema, akamjibu, Bwana wangu anajua ya kuwa watoto ni wachanga.
Aha. Akamjibu, Bwana wangu. Mwanzo
33 mstari.
11:6. Sorry, andika vizuri hapo. Mwanzo 11:6. Maana maandiko yalishakaa kichwani mengi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio.
Anasema, Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Aha. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja la Tanzania na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa.
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Aha, wanaokusudia kulifanya.
Amen.
Anasema tazama, hawa watu ni taifa moja, nia yao ni moja, lugha yao ni moja, wala hapana neno litakalozuiliwa kinywani mwao. Na mimi nataka nitamke juu ya Tanzania, kabila yetu ni moja, taifa letu ni moja, kusudi letu ni moja, na maombi yetu ni mamoja. Ili jambo lazima litimie kwa jina la Yesu. Ili jambo lazima litimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Watanzania tuna lugha moja, lazima itimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Watanzania wote tuna lugha moja, lazima itimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Lugha ya mama lazima apite, lazima itimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Lugha ya mama lazima avuke, lazima ipite kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema tazama lugha yao. Rudia tena, watu walikuwa mbinguni hawajasikia vizuri hao.
Anasema, Bwana akasema,
Aha. Bwana akasema, huyo ni Mungu anasema huyo, hakuna mtu wa kupingua hiyo. Aha.
tazama, watu hawa ni taifa moja.
Tazama, watu hawa ni taifa moja la Tanzania, sisi ni wamoja, sema amina.
Amen.
Sisi ni wamoja, sema amina.
Amen.
Aha.
Na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya.
Na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya Samia Movement, sema amina.
Amen.
Wanayoanza kufanyaje kuyafanya? Lazima tuvuke na mama, sema amina. Waliokusudia vita waisikie sauti hii, wameshachelewa, na itakayotokea katika taifa la Tanzania.
Amen.
Anasema na hili ndilo wanaloanza kufanyaje?
Kuyafanya.
Kulifanya. Sema amina.
Amen.
Lazima amani idumu kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima amani idumu kwa jina la Yesu. Na kama unaipenda amani, piga makofi na vigelegele.
Amen.
Aha, anamalizia anasemaje?
Anamalizia anasema, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Ndio. Wala sasa ndio. Aha, neno letu halitaweza kuzuiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kauli ya Mungu ni kauli ya wote, sema amina.
Amen.
Kauli ya Mungu ni kauli ya wote, sema amina.
Amen.
Kauli ya Mungu ni kauli ya Tanzania, sema amina.
Amen.
Kauli ya Mungu ni kauli ya wote, sema amina. Kama unaamini nisikie makofi na vigelegele.
Amen.
Hebu malizia andiko la Kutoka 33:13. 33 Kutoka 13 hapo. Tuingie kwenye maombi. Huo ni ujumbe, sisi ni watu wa kazi, hatunaga mambo mengi.
Amen.
Aha, sasa ndio.
Anasema Kutoka sura ya 33 mstari wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Aha, ndio. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, ndio, unionyeshe njia zako mpate kujua.
unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Aha, ndio. Aha, rudia tena, watu hawajasikia hapa.
Anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Aha, basi sasa nakuomba. Rais ameshapata neema mbele za Mungu, sema amina.
amen, Unionyeshe njia zako, nipate kujua.
Aha, Unionyeshe njia zako nipate kujua njia. Zimeshaonekana, tumeanza na Mungu, viongozi wamesema na tutamaliza na Mungu. Rais ameshapenya kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Anasema nipate kujua ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Ndio. Aha. Ukakumbuke ya kuwa ndio. Aha. Rais, taifa hili ndio watu wako na Mungu amekupa, tuongoze vyema, tusonge mbele. Maendeleo tunayaona, baraka tunaziona. Malizia na Zaburi 33:12 hapo, malizia hapo. Tuingie kwenye maombi hapo, tumuombee rais wetu, turuhusu na viongozi pia wengine waweze kuwahi majukumu. Aha.
Amina. Anasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao,
Ndio. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Mungu ni Mungu wa Waislamu, Mungu ni Mungu wa Wakristo. Asema heri taifa ambalo Mungu ni nini?
ni Mungu wao.
Ni Mungu wao. Taifa la Tanzania lina Mungu wao, na Mungu leo ndio tumemhubiri mahali hapa. Lazima tuvuke mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ili jambo limefanyika mahali hapa kwenye madhabahu, na leo tuna uongozi mkubwa namna hii, basi tuna budi ya kusimama imara ili tuvuke, maana taifa linamtegemea Mungu. Sema amina. Na kama unaamini sikia makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba tusimame juu watu wote tunapoenda kuimba wimbo wa taifa, na baada ya hapo tuweze kuombea taifa letu na kulikabidhi mikononi mwake. Tunaomba viongozi mshike maiki waimbaji. Inua mikono yako mbele za Bwana, kila mmoja asimame juu. Kila mmoja asimame juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba utulivu, asipo mtu anayetembea tunapoenda kuimba wimbo wa taifa, wote kwa pamoja, na Mungu ataenda kutenda mambo makubwa mazuri na vitu vizuri vitaenda kuonekana katikati yetu. Leo taifa tarehe 13 mikononi mwa Mungu, na Mungu wa Tanzania hajawahi kushindwa, amesimama imara hata leo. Inua mikono yako mbele za Bwana tunapoenda kuomba wimbo wa taifa, na baada ya hapo tuweze kuombea taifa letu na kulikabidhi mikononi. Asante.
Tunasema asante Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu sana. Tunaliinua jina lako tukiwa mahali hapa kwenye madhabahu yako takatifu uliyochagua siku ya leo kwa ajili ya kushirikiana na Watanzania wote, dini zote, kabila zote. Mungu, tunakukabidhi taifa hili katika mikono yako Bwana. Ni Mungu uliyesema tukukumbushe kwa habari ya mambo yajayo. Tunakukumbusha kwa ajili ya uchaguzi wa rais wetu, uchaguzi kwa ajili ya rais wa Tanzania. Na Mungu unamjua uliyemsimamisha kwa ajili yetu. Tumeona mengi akiyatenda, tumeona mengi akiyafanya. Hatuna budi Mungu kukumbusha kwa ajili yake ili umpe nafasi tena ya miaka 5 kwa ajili ya kuliongoza taifa letu. Tumemwona akiwa mama shupavu, tumemwona akiwa rais mzuri, tumemwona akutuacha Tanzania tulale njaa. Bali Mungu umesimama ukimpa maarifa, ukimpa hekima, ukimpa busara, unyenyekevu kwa ajili ya Watanzania. Leo tuko mahali hapa na viongozi wote, tunaungana na washirika wote na Watanzania wote, tukisema Mungu tunakuomba Bwana ukaruhusu kibali kikawe ndani yake, akapate kibali mbele zako Mungu, na akapate kibali katika taifa la Tanzania. Watanzania wote wamkubali, Watanzania wote wamkumbuke, Watanzania wote wamheshimu, Watanzania wote wampe kura zao. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakuinua. Tunatamka ulinzi katika mipaka yote ya Tanzania. Mabaya yote yaliyopangwa na watu wabaya wasiolipenda taifa letu, wanaotamani damu imwagike katika taifa letu, tunasema Mungu utaruhusu. Tukipeleka ulinzi kila mitaa yote, tukipeleka ulinzi kila mipaka yote, kila mahali, mipaka yote ya Tanzania, ulinzi ukaonekane. Mungu ukaizidishe amani, Mungu ukaonekane katika amani, ukafunga kila vinywa na mbinu mpya na mipango mibaya ya maadui wasiolipendea taifa letu amani. Ukafunga akili zao, ukafunga hatua zao, ukafunge hatua zao, wasiweze kupiga hatua hata moja kwa ajili ya kuchafua amani ya Tanzania. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua. Tunasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya neema yako. Tunakukabidhi jambo hili la Samia Movement likiwa na viongozi wake wote, likapite taifa lote na wakapate kibali kila mahali watakapopita, mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote, wakapate kibali Samia Movement kwa ajili ya kurejesha upendo, kurejesha amani katika mioyo ya watu. Mungu, na wakabidhi viongozi wote, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wenye viti wote wa mitaa, madiwani wote, na wakabidhi mikononi mwako, ukawalinde katika majukumu yao. Ushindi ukawe wao, ushindi ukawe upande wao. Maana Mungu tumeona kuwa ni tunu katika hili taifa. Tumeishi nao kwa amani katika mitaa yetu, wamefanya maendeleo tunayaona. Mungu awabariki, neema iwe juu yao. Tunaachilia ulinzi wa damu ya Yesu kwa taifa la Tanzania lote, amani katawale kuanzia sasa na hata milele. Ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana. Mwambie Mungu akuinue sana. Lakini pia siko peke yangu, niko na msaidizi Pastor Anet, ndo mke wangu. Ningeomba tu atamke neno moja. Ni mama ambaye ananitia moyo. Kazi ya Mungu ni ngumu sana. Mpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaona amani kwenye nchi yetu ya Tanzania? Kama unaona amani, endelea kumchapia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa neema ya pekee aliachilia kwenye madhabahu yetu ya Jerusalem. Tunaamini kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyatenda. Na kama Mungu ameruhusu nafasi hii kwamba watumishi wa Mungu na viongozi wa serikali wameweza kufika mahali hapa, tunaamini hii madhabahu haijawahi kushindwa. Mungu aliachilia neema hii kwamba watumishi wa Mungu, viongozi wote wa serikali na sisi kama kanisa tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Ninaamini kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Naamini kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ninaamini hakuna baya litakalotokea kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kwa maombi tuliyoyaomba mchana wa leo, tunaamini Mungu ameyasikia. Maana amesema tumuite na yeye ataitika. Maadamu tumemuita, tunaamini Mungu ataenda kuonekana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ushindi miaka 5 kwa mama yetu lazima. Haleluya. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, viongozi wa serikali tunawakaribisha sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Tuwapigie makofi na vigelegele. Na baada ya hapo tutaomba pia mgeni rasmi aweze kupokea risala ya kanisa. Naomba tuketi kwa dakika chache, watumishi wa Mungu, wana Jerusalem, huku ukifurahi na kutabasamu. Amen.
Haya, baada ya hapo sasa tumkaribishe msoma risala, karibu dada yangu anayoandaliwa Rebecca Molesi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli. Kweli. Kweli, kweli Samia. Samia kweli. Kweli, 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 kweli Samia. Daktari Samia Suluhu Hassan, sema mitano tena. Daktari Samia Suluhu Hassan, mitano tena. Jina langu ni Rebecca Molesi. Nakwenda kusoma risala ya kanisa kwa mgeni rasmi ambaye amekuja kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, na huyu ni Mheshimiwa Diwani, katika ibada ya kuliombea taifa letu pendwa Tanzania pamoja na viongozi wake wote leo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2025. Mgeni rasmi Mheshimiwa Diwani, ibada ya kuliombea taifa letu pendwa Tanzania na viongozi wake wote tunaitoa pia kwa waheshimiwa wote waliofika hapa, viongozi wa chama na serikali, ndugu waumini wa Jerusalem Ministry International JMI na wafuasi wote wa Kristo Yesu, ndugu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuliombea taifa letu pendwa na viongozi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepewa jukumu na madhabahu hii kukukaribisha wewe tufanye maombi mawili muhimu. Kwanza, utufungulie rasmi ibada hii fupi kwa nasaha zako, na pili, utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi. Waambie kwamba tunawapenda na jukumu letu kubwa ni kuwaombea siku zote, maana wao ndio wanaowakilisha taifa letu vyema. Na baba yetu wa kiroho Pastor Erick Potentini Batunika amekuwa akitusihi mara kwa mara kulipenda taifa pendwa Tanzania na kuliombea mema siku zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako ni waumini wa Jerusalem Ministry International wanawakilisha na wananchi wa Tanzania wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za kulijenga taifa letu nchini Tanzania na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma ya madhabahu hii ilianza mwaka 2022 mwezi wa 12 tarehe 12 ikiongozwa na baba yetu wa kiroho Pastor Erick aliyekomaa katika misingi imara ya Yesu Kristo kwa zaidi ya miaka 15 hapo nyuma kabla ya kuanzisha madhabahu hii Kwa kweli madhabahu hii kwa muda huu wa miaka miwili imeonyesha ukomavu wa kiroho, kuponya matatizo mbalimbali yaliyo sugu au yaliyoshindikana na hata yale ya kawaida. Hatujivuni kwa sababu sisi ni bora sana, bali anayefanya maajabu haya ni yule aliyetufia msalabani, ambaye ni Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Pastor Erick. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa limefanikiwa kupata mafanikio yafuatayo tangu lianzishwe: kununua viti zaidi ya 600, seti ya vyombo vya muziki, kufunika hema zima la kuabudia, kupendezesha madhabahu, kufufua matumaini mapya miongoni mwa watu, kuokoa roho za watu waliokuwa wamefikia tamati ya kuishi, kuponya magonjwa mbalimbali na kurejesha nafsi na nyota zao zilizopotea kwa mazingira tatanishi, kutengeneza daraja la dharura linalosaidia jamii ya mtaa huu linalounganisha kati ya mtaa wa barabara kuu kuelekea stendi ya Nyasaka soko jipya Mnadani mpaka sokoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kanisa linakabiliwa na changamoto zifuatazo. Kwa sasa eneo la huduma limekuwa dogo kutokana na wingi wa waumini kwa kuongezeka kwa kasi, upungufu wa miundombinu bora ya kutolea huduma, hema au jengo bora la kuabudia, nyumba ya kulala wageni na zana rafiki za kutendea kazi, upungufu wa bajeti za kupanua na kununua eneo kwa makadirio ya gharama ya milioni 200, ubovu wa barabara za mtaa hasa kupitia magari na watu kuelekea kanisani, ukosefu wa daraja bora la kudumu linalokidhi viwango. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa hili limeweza kupambana na changamoto hizi kwa nafasi yake, lakini matumaini yetu, tuna imani kuwa wewe mgeni rasmi pamoja na ofisi yako unaweza kutusaidia kuweka nguvu ya hali na mali ili tuweze kuyapunguza pamoja, kama sio kuyamaliza kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa linatambua uwepo wa vijana wazalendo wa Movement Samia Suluhu Hassan MSSH kanda ya Ziwa kwa kuratibu jambo hili zuri. Wametoka sehemu mbalimbali za Tanzania kwa ajili ya ibada hii tukufu. Mungu awabariki sana na watie nguvu ya kufanikisha mambo mazuri mengine katika taifa hili zuri. Wito wangu, tuwaungeni mkono kwa 100% ili wafanye makubwa zaidi kwa ajili ya taifa letu. Amina. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijahitimisha kabisa, napenda kuchukua nafasi hii tena kukushukuru wewe na msafara wako kwa kutenga huu muda kwa ajili yetu na ushiriki wako kwenye ibada hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, napenda kukukaribisha sasa utufungulie ibada hii na utoe nasaha zako kwa umma kupitia hadhira hii. Karibu sana na asante sana kwa kutusikiliza.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele. Baada ya kusikiliza risala iliyosomwa na dada yetu Rebecca Mlesi kwa niaba ya kanisa la Jerusalem Ministry International, sasa nimkaribishe baba yetu Pastor Erick ili aweze kukaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kuendelea na itifaki. Karibu baba yetu.
Asante. Kanisa, naomba tusimame juu wakati tunamkaribisha mgeni mwaliko kwa ajili ya jambo zuri ambalo liko mbele yetu. Tusimame juu kila mmoja. Mgeni mwalikwa, tunakukaribisha, karibu katika madhabahu hii ya Jerusalem. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Naomba tupige makofi wakati anakuja madhabahuni.
Haya, tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ametukutanisha mimi nanyi, lakini pia Mungu ametupa kibali cha kuweza kulala usiku na kuamka na kufika masaa kama haya. Si kwa ujanja wetu, bali ni yeye ametaraji tuwepo, na ndiyo maana tumekuwepo hapa kwa kushiriki kuweza kuhudhuria ibada ya maombezi ya kuliombea taifa letu ambalo liko katika kipindi kigumu cha uchaguzi ambacho kinahitaji maombi sana kutoka katika taasisi mbalimbali za dini. Lakini napenda nisimame kwenu kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Nafasi hii nimeipata mimi ni mwakilishi wa wananchi kutoka katika kata hii ya Nyasaka. Kwa majina ninaitwa Abdurrahman mwana wa Rashid, mjukuu wa Simba, ndiye mlinipa dhamana ya kuwatumikia katika nafasi ya utumishi katika kipindi cha miaka 5, na leo takriban nibakiza miezi miwili au mwezi mmoja na nusu ili nikabidhi kijiti turudi kwenye utaratibu. Lakini kupitia maombi yenu na kupitia ushirika huu na kupitia maombi makuu ya Pastor Erick, nadhani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutapata kibali tena kurudi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Pastor Erick na waumini wote wa kanisa hili, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifikisha leo hapa. Nimehudumu katika kipindi cha miaka 4 kwenda 5 nikiwa katika maeneo haya, lakini nimesikia risala ya dada yetu ambaye kaisoma hapa. Ameeleza kwamba kanisa hili limeanza tarehe mwaka 2022 katika kipindi ambacho mimi nikiwa diwani. Lakini kuna mambo muhimu sana yameongelewa katika risala hii. Nitakwenda kuyajibu, mengine nitayachukua na kuyapeleka ngazi husika, kwa sababu utaratibu wa serikali unakwenda kwa mpangilio. Leo mkuu wa mkoa hayupo, mkuu wa wilaya hayupo, wako kwenye majukumu mbalimbali ya kiserikali, kwa sababu wote walikuwa wamealikwa ili wahudhurie jukumu hili, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia kwa kuwa sisi viongozi mbalimbali ambao tumepewa dhamana na wananchi tumekuwepo hapa leo, kuna ugeni wa kitaifa, kuna makamu waziri mkuu ambaye ni na Doto Biteko ambaye ndiye amekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwa majukumu mbalimbali, lakini pia kuna viongozi mbalimbali ameongozana nao. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko kwa jukumu hilo la kitaifa, lakini pia mkuu wa wilaya naye yuko katika majukumu haya. Kwa hivyo mimi niwaombe mridhie kusimama mimi hapa ili kuongea kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Huwa haya yanatokea katika hafla mbalimbali tunapokuwa tunaongea katika majukumu yote. Ikitokea kiongozi wa ngazi ya juu hayupo, lakini wale walioko chini wanawakilisha, ili serikali isionekane imevuja. Serikali iko sawasawa na mpango wake wa kazi uko vizuri, na ndio maana leo unaona yupo Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, niko mimi na baadhi ya viongozi wengine wako hapa. Naomba nichukue fursa hii kwa moyo mkunjufu, lakini pia nikiwa ni mnyenyekevu mbele yenu, niwapongeze sana Samia Movement kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuweza kuasisi jambo kama hili. Leo tumeona wametoka magavana mbalimbali. Tuna gavana kutoka Dar es Salaam ambaye anatoka kanda ya Hindi. Maana ya kanda ya Hindi ni bahari ya Hindi, na ndio maana leo kaja hapa, amepita visiwa mbalimbali mpaka kufika hapa. Lakini leo tunaye gavana kutoka kanda ya Ziwa na viongozi wote ambao wamekuja wa vyama mbalimbali. Leo tunachoongelea jambo kuu ni kuliombea taifa letu la Tanzania ambalo linakwenda katika vuguvugu la uchaguzi. Ndugu zangu wa Tanzania mliohudhuria humu na waumini wa kanisa hili la Mheshimiwa Pastor Erick, ni kwanza nikupongeze Mheshimiwa Pastor Erick. Ni kanisa ambalo sisi tunalitambua kama viongozi wa kata ya Nyasaka, lakini ni kanisa ambalo linaendesha ibada zake kwa utaratibu, na ni kanisa ambalo limesimama katika majukumu mazuri ya kuwafikishia maneno ya kiroho waumini, na ndio maana leo tumeona wako wengi, lakini pia na kuna wengine wako nje na wengine hawakufika kwa nyudhuru mbalimbali. Tunakupongeza sana baba yetu Pastor kwa jambo zuri ambalo umelifanya hili. Maana vyombo vya dini ni vyombo ambavyo vinajenga amani na kuitengeneza amani ya nchi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Nchi ya Tanzania inalindwa na vyombo vya dini na inalindwa na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kwa mashirikiano mazuri ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, na ndio maana nchi hii unaiona inaendelea kuwa bora na inaendelea kuimarika kiuchumi Na inaendelea kuimarika kimaendeleo na watu wake wa dini mbalimbali wana mahusiano mazuri, na ndiyo maana leo umeona wapo Wakristo, wapo Waislamu na wasiokuwa na dini tumehudhuria katika jukumu zito na adhimu la kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, haitoshi kusema, niwaombe kila mmoja katika kipindi hiki tuwe wanyenyekevu na tuwe watulivu na tuwe wasikivu, tusipokee mambo mbalimbali ya kiuchochezi ambayo yanatengenezwa na watu wasiotakia wema taifa hili. Niwaombe sana, leo tuko katika madhabahu haya ni kwa ajili ya kuliombea taifa, na niwaombe wananchi wote ambao mmekuja hapa tuimarike na tusimame kwa moyo wote, kila mmoja asimame katika maombi na tuwe wamoja kama jinsi tulivyokuwa wamoja na leo tuko wamoja. Tuhakikishe tumefika muda wa uchaguzi utakapofika, kila mmoja asimame kuliombea taifa na asimame kusimama kuhakikisha tunampata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini wakati huo kutakuwa na vyama shindani mbalimbali. Wakati ukifika, watasimama wataomba na watasimama wataeleza sera zao, lakini kuhakikisha taifa hili limekuwa salama salimini na watu wake wafanye shughuli mbalimbali katika jamii, wauza mamantilie, wauza hoteli, wenye shughuli mbalimbali, wenye matreni, wenye mabasi, ndege na kila vyombo ambavyo viko vinatembea katika ardhi ya Tanzania. Usalama uendelee na Watanzania tuendelee kuwa na amani. Leo nimepata bahati hii kwa mara ya pili. Niliwahi kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika majukumu kama haya, alipata nyudhuru mbalimbali za kitaifa, lakini pia leo imetokea nafasi nimeweza kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya jukumu hili zito la kuliombea taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, ninawaomba na ninawasihi na ninawaomba sana nikiwa mnyenyekevu mbele yenu, tusimame katika njia nzuri ya kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kulitakia amani taifa la Tanzania. Ukihakikisha katika mataifa jirani ambayo tulionayo, mfano kama Kongo, watu hawalali, watu hawatembei vizuri, watu hawaendeshi uchumi. Ukiangalia kama Ethiopia, ukienda Sudani na mataifa mengine ambayo mnayafahamu katika dunia hii, watu hawana amani. Wako wakina mama wanabeba watoto, wanabeba watoto wawili wawili, wako wakina baba wanabeba mabaskeli, wanahama kuhama katika maisha walionayo na kwenda katika maisha yasiyo sahihi ili kutafuta amani. Sisi Watanzania tunatakiwa tuitunze tunu yetu ya taifa na tuilinde na tuitazame kwa macho yetu mawili. Tuendelee kufanya majukumu mbalimbali katika amani na usalama wa nchi yetu. Hii movement Samia, kazi ndiyo ifanya kuja kusimama, na tunampongeza pasta kukubali sisi kuja kufanya jambo hili zito katika hii kanisa la Jerusalem. Ndugu zangu, nataka niwaeleze, hii nchi msifikire imekuwa na amani kirahisi rahisi hivyo. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan amesimama kama amiri jeshi mkuu wa nchi hii wa majeshi ya ulinzi na usalama, na ndio maana nchi hii unaiona imesimama vema na wananchi wake wameimarika. Ukitazama waumini walioko humu wana nyuso za furaha, wana amani, wamependeza na wanamtumainia Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna amani katika taifa la nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe msisikilize vishawishi vya aina yote, msisikilize machochezi ya aina yote, tusimame kuilinda tunu yetu ya taifa. Na ndiyo maana leo ukienda mahospitalini, wako watoto, wako watu wazima, wako wazee wanapata matibabu kupitia fursa mbalimbali ambazo zimetolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe sana ndugu zangu, niwatakie majukumu mema katika majukumu ya kulitumikia taifa, kila mmoja katika nyanja aliyopo. Tufanye kazi kwa uadilifu, tumtumainie Mungu katika majukumu yetu, tusioneane wivu katika riziki ambazo tunazipata, kwani Mungu ndiye anayemsimamisha na kuimarisha na kumzidishia kila mmoja ambaye yupo duniani na pua lake limetazama chini na yuko chini ya jua ambalo limetengenezwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, niwatakie katika kipindi hiki cha uchaguzi, tuwalinde watoto wetu, tuwaimarishe watoto wetu, tuwape elimu ya utulivu, na siku inapofika wakati wa uchaguzi watoto watulie nyumbani wakiangalia kwenye televisheni mbalimbali kwa ajili ya kuliangalia taifa lao liko ndani ya kipindi cha uchaguzi.
Ndugu zangu, nchi hii iko vizuri, nchi hii ina amani, nchi hii ni tulivu, na ndiyo maana leo tuko hapa. Baba yangu Pastor Erick, mimi binafsi kama kiongozi wa mwakilishi wa wananchi katika kata hii ya Nyasaka, nimesikia kilio cha waumini, lakini gavana naye alitoa maelekezo kwamba tunapita kwenye daraja ambalo limewekwa la dharura. Lakini mimi kama mwakilishi wa wananchi ninalichukua hili kwa sababu niko ndani ya mamlaka ambayo sisi ndio kazi yetu kusikiliza changamoto mbalimbali za wananchi na kuhakikisha tumezitendea haki zile zinazowezekana na zile zisizowezekana tunazipeleka kwenye idara husika au ngazi husika kwa ajili ya utatuzi wa jambo lile. Kwa hivyo niwaahidi kanisa hili, daraja hili nimelichukua na nitalipeleka TARURA na tutafanya utaratibu wa kuleta wataalamu wa TARURA ili waje wapime, waangalie mazingira ya wananchi wanapopata adha ya kutembea na kuvuka wa nyakati za mvua, lakini na nyakati zingine tofauti. Niwahakikisheni kama mwakilishi wenu, jambo hili litawezekana na linawezekana kwa sababu nyinyi mlinipa dhamana ya kuwatumikia wananchi, na ndiyo kazi yangu, wala sio msaada kwenu. Nadhani mtakuwa mmenielewa ndugu zangu waumini wa kanisa hili. Lakini nataka niongeze, pamoja na kuliombea taifa lina majukumu mbalimbali. Tuna watoto ambao wako humu, wengine hawaendi mashuleni. Niwasisitize wazazi wenzangu, tuhakikishe tunawapeleka watoto mashuleni, kwa sababu elimu katika nchi hii, elimu ni bure bila nini? Bila malipo. Tuna shule za msingi mbili, tuna shule ya msingi Muungano katika maeneo yetu, tuna shule ya msingi Nyasaka, lakini pia tuna sekondari yetu ya Nyasaka ambayo inabeba watoto wanaotoka katika kata ya Nyasaka na viunga mbalimbali viliko jirani katika maeneo yetu. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tayari tumekwisha pata kiwanja kikubwa chenye square mita 14,800 ambacho kiko nyuma ya soko jipya. Tunategemea kupokea fedha kutoka serikali kuu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinapokelewa na Mheshimiwa Mbunge Daktari Angelina Sylvester Mbala Mabula na baadaye kufika katika baraza la waheshimiwa madiwani, na mimi kama diwani wa kata husika tutapokea fedha kwa ajili ya kujenga sekondari mpya, si michango kwa wananchi. Ndugu zangu, niwaombe watoto wetu watakaopata nafasi ya kwenda kuwa wamepata nafasi ya kwenda kusoma, wamepata elimu ya kwenda kusoma sekondari, tusiwaziwie nyumbani. Hata kama hana viatu, ili mradi kapata daftari, mpeleke sekondari akasome. Na ikitokea kuna mtu kamziwia, mimi mwakilishi wananchi niko hapo, nipigie simu, nitakuja kuhakikisha mtoto wako anaendelea kupata elimu wakati unatafuta vitu vingine ambavyo vitaweza kumsaidia pale mbele. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, ninawasisitizia leo nyinyi mpo ni vijana na wengine watu wenye umri mkubwa, hamkuweza kufika hapo bila wazazi kuwasimamia, na leo sasa wazazi waliwasimamia, nyinyi ni wababa wa familia na nyinyi ni wamama wa familia. Sasa tuwaandae watoto wetu, tuwatengeneze watoto wetu. Maana ya taifa, taifa bora ni taifa ambalo linasimamia watu wake. Sasa sisi kama viongozi tuliopewa jukumu ya kuwasimamia wananchi, ni lazima tuwakumbushe na kujikumbusha, kwani ndiyo sera na matumaini ya taifa kupata watoto wenye elimu ambao tunaweza tukapata madaktari, tukapata mainjinia na tukapata watu mbalimbali ambao wataweza kutuhudumia katika nyanja za kidunia na nyanja za kitaifa. Kwani tutakapowazuia watoto kwenda kusoma, ni maana ya kwamba tunakwenda kukata utepe wa kutokuwa na mawasiliano baina ya mainjinia, baina ya madaktari, baina ya walimu, baina ya watu mbalimbali ambao wanafanya shughuli za kimkakati katika nchi hii. Tukishakosa tutakuwa tumelipoteza taifa. Kwa hiyo niwaombe sana na kuwasisitizia, ninawakumbusha ndugu zangu wananchi na kuikumbusha nafsi yangu, kwa sababu sisi wote ni wazazi. Tuhakikishe watoto wanakwenda shule. Lakini pia tutapoona kuna viashiria mbalimbali vinavyoleta tafrani katika nchi, kutugawa kidini, kikabila, kitabaka, tuwe wepesi wa kufikisha taarifa katika vyombo vyetu husika, na vyombo vitafanya kazi ili taifa liendelee kuwa imara na majukumu mbalimbali ya wananchi yaendelee. Ndugu zangu, amani sio kitu cha kuchezea. Leo tumekaa, tunaabudu, tunasikilizana, tunakaa, tunafurahi, tunacheza mziki mbalimbali kwa ajili ya kumtumainia Mungu, ni kwa sababu taifa lina amani. Na kama tusipoilinda amani yetu sisi wenyewe, hakuna mtu wa kuweza kutulindia amani. Kwa hivyo tunampongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya.
Na majukumu aliyo nayo mbalimbali. Hakika ni mama wa nguvu, hakika ni mama wa kweli, hakika ni mama mwenye huruma ambaye amelisimamia taifa hili, amelipokea katika kipindi cha wakati mgumu, lakini kasimama kama amiri jeshi wa majeshi ya ulinzi na usalama na kuhakikisha nchi inatembea vizuri na watu wake wana amani na shughuli za maendeleo zinaenda. Na nataka niwahakikishieni sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kwani sisi tumechaguliwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais amechaguliwa, wabunge, waheshimiwa wabunge wamechaguliwa, na sisi madiwani tumechaguliwa, na wenyeviti wa serikali za mitaa wamechaguliwa. Kazi kubwa tulionayo ni kusikiliza kero za wananchi, kumsaidia Mheshimiwa Rais, ni kuhakikisha tunasimama na wananchi wetu. Sisi hatutaki kutembea juu ya mabega ya watu, bali sisi tunatembea chini za nyayo za watu, kuwasikiliza na kuwapenda wananchi na kuwathamini, kwani wao ndiyo sababu ya sisi kuwepo hapa. Nchi haiwezi kwenda na watu wote wakawa viongozi, bali tunakwenda kwa nini? Kwa utaratibu. Leo mimi naongea ni mwakilishi wa wananchi kama diwani, lakini pia wako madiwani wengine humu, wako wabunge wengine humu, na wako marais wengine wanaotarajiwa watakuja baadaye, kwani taifa linapokwenda kila baada ya hatua linapopiga, basi wanapatikana watu wengine wa kuchukua kijiti kwa yule aliyekiachia na kukiendeleza. Nadhani ndugu zangu wananchi, kwa muktadha huo tutakuwa tumeelewana vizuri. Mimi leo nimekuja kama mgeni mwalikwa, lakini kutokana na majukumu ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba yake. Kwa hiyo risala yenu nimeipokea na risala yenu nitaifikisha kwa yale yote ambayo mliyaomba, nitafikisha kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kisha baadaye majibu mtayapata, kwani Mheshimiwa mkoa ana majukumu mbalimbali, lakini ndiyo mwakilishi wa rais katika nchi hii au katika mkoa wetu wa Mwanza. Niwatoe shaka na niwaaminishe, tuendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pamoja na waheshimiwa wabunge, madiwani na wenyeviti wa serikali. Mnapoona kama viongozi sehemu tunakwenda kupotea, basi mjitahidi kutuimarisha na kutushauri. Kiongozi huwa hashambuliwi, kiongozi wanashauriwa na kupongezwa na kuhakikisha maisha ya watu yanafanya nini, yanaenda. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana wananchi na niwashukuruni sana waumini wa kanisa hili, na nimshukuru baba yetu Pastor Erick kwa kuweza kutupa na kutuvumilia ili tuweze kufanya jukumu zito. Ndugu zangu Movement Samia, tunawashukuruni sana kwa kazi nzuri mnaweza kuifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na kufanya kutengeneza vuguvugu katika nchi hii kuhakikisha amani inaendelea. Na mimi niseme ninawapenda sana ndugu zangu wananchi wa kata ya Nyasaka na wengine ambao mnatoka maeneo mbalimbali, lakini wapongeze mama zangu hapo wa kwaya, mmeendesha kwaya mzuri, mmefanya mambo mazuri, na ninaona kila mmoja aliyetoka humu atatoka amepata upako wa Bwana. Na niwahakikishieni kama viongozi wenu, tutahakikisha tunawalinda na tunawasimamia kuhakikisha kanisa hili halitetereki, linakwenda na liendelee kupata waumini wengine. Mimi kama kiongozi na mwakilishi wa wananchi, ninayo mengi ambayo kama binadamu nina mapungufu. Mtapoona nina mapungufu, msisite kunishauri, fika ofisini kwangu au nipigie simu. Simu yangu nafanya kazi masaa 24. Nitapokea ushauri na pia niko tayari kuelekezwa kwa yale ambayo ni ya msingi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wangu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana ndugu zangu wananchi na niwapongeze kuweza kusimamia kuombea taifa letu, na amani ya Bwana iendelee kulitawala taifa letu na tuwe wamoja. Lakini mara ya mwisho kabisa, kabla sijasahau, nitakuwa mkosefu wa fadhila kama nisipomshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi ambayo zaidi ya bilioni 2 na milioni 800 ambayo imekuja kwenye kata ya Nyasaka kwa sekta ya elimu, sekta ya afya, barabara na miundombinu ya mambo mengine. Lakini mshukuru Mheshimiwa Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumefanya naye kazi katika kipindi cha miaka 5, amenipa ushirikiano mkubwa katika majukumu mbalimbali. Lakini kama mwakilishi wa wananchi, niwapongeze wenye viti wa serikali za mitaa ambao tumekuwa nao katika kipindi kilichopita na wamerudi tena wote sita, na Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoshika hatamu katika kata ya Nyasaka. Baada ya kusema hayo, naomba Mungu aibariki Tanzania, Mungu ibariki taifa letu, na Mungu abariki waumini wa kanisa hili, na Mungu ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Mungu awabariki.
Mwenyekiti, karibu katibu, karibishe gavana. Asante sana.
Tukae. Nashukuru tena kwa kupata nafasi nyingine kwa ajili ya kumalizia itifaki yetu ya Movement Samia Suluhu Hassan. Basi ni wakati mzuri kabisa. Sijui kama tumeweza kuelewa. Mama relax. Mama relax. Mama tunayemzungumza, mwakilishi wa nchi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anawakilisha wamama wote. Mkiungana naye basi nyinyi wamama mtakuwa mnamtia nguvu. Ni wakati mwingine huu naenda kumkaribisha gavana wa kanda ya Ziwa Movement Samia kwa ajili ya kukabidhi zawadi. Karibu kiongozi.
Nguvu ya ufufuo, Roho Mtakatifu, Pastor Erick oye! Amani ya Tanzania oye! Mama Samia oye! Asante. Tupo kwa ajili ya kukabidhi zawadi. Sisi uongozi wa Movement Samia Kanda ya Ziwa tumeandaa zawadi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan shilingi 100,000 kwa ajili ya kumshika mkono kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu tena ili aweze kugombea urais. Hapo vipi? Na niombe kwa unyenyekevu, kaimu mkuu wa mkoa ulioko hapa, diwani wa kata hii, Mheshimiwa Simba, hii zawadi uifikishe kwa mkuu wa mkoa, umwambie Movement Samia sio movement zingine. Kwa heshima nimkaribishe gavana wa Hindi asogee hapa, maana hii zawadi ni kubwa. Inatoka hapa madhabahu ya Jerusalem Ministry International inaenda Ikulu kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sanjari na hapo nitamkaribisha Jalaludin Swaib. Karibu ili unisindikize twende tukakabidhi zawadi hii. Hao ndio viongozi. Lakini nimkaribishe Magesa, kaka yetu. Huyu bwana ni mbobezi wa mambo ya itifaki. Akiwa hapa hakuna jambo linaharibika. Karibuni mnisindikize twende tukakabidhi zawadi.
Wakati wanakwenda kukabidhi zawadi, kanisa la Bwana tutasimama.
Asante. Ndugu mgeni rasmi, kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza, kaka yetu Simba, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, sisi viongozi wa Movement Samia Kanda ya Ziwa tumekukabidhi zawadi ya shilingi 100,000. Uipeleke kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, itamsaidia kwenda kuchukua fomu ya kugombea urais, na ipo shilingi 100,000. Asante.
Shangwe na vigelegele kwa kina mama. Hao ndo vijana wa Movement Samia kwa siku ya leo, wameona ni vema wakabidhi fedha na kumsupport Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kwenda kuchukulia fomu ya mitano tena. Baada ya hapo tuendelee.
Mimi Abdurrahman Rashid Simba, diwani wa kata Nyasaka, nimepokea kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa fedha takriban shilingi 100,000 ya kumsapoti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ambaye fedha hii itakwenda kumsapoti kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea urais kwa mara nyingine katika kipindi hiki. Ninaahidi na uaminifu mkubwa nitaifikisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kuhakikisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataifikisha kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya jukumu ambalo nyinyi mmelitoa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni na niwapongeze sana kwa namna jinsi mlivyofanya jambo hili. Mungu awabariki kwa kulitakia vyema amani taifa letu. Asanteni sana.
Shangwe na vigelegele kwa kina mama, kanisa la Bwana.
Basi tunaweza tukaketi.
Na baada ya hapo picha itakayofuata ni viongozi wa Movement Samia mkoa kiongozwa na kakaangu Magesa. Baba Askofu utaendelea kukaa pamoja na mgeni rasmi. Watakaokuwa wanatoka ni hao viongozi wengine, viongozi magavana wa kanda. Tunaomba tupate picha nyingine pia. Sawa. Watakaofuata tunao viongozi wa kiserikali kwa maana ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wawakilishi wengine. Asante. Baada ya hapo sasa waje wataalamu waimbaji wa kwaya. Dada zangu na nyie karibuni kupate picha.
Wengine wasimame kwa nyuma kidogo.
Baada ya hapo tutakuwa na viongozi wa kanisa pia watakuja kupata picha pamoja na mgeni rasmi. Haya, viongozi wa kanisa, wapo wazee wa kanisa, mashemasi, karibu pia kwa ajili ya kuweza kupata picha.
Ndio nyanyukeni. Wewe. Wewe kiongozi.
Tufanye hivi, wengine tunaweza tukafungua alafu tukairudia ile picha. Wanapata niombe tuwakate makundi mawili kwa sababu wamekuwa wengi. Mama zangu niombe sasa, wengine ambao mnakuja tusimame huku kwanza ili tuwakate makundi mawili ili picha yetu iweze kusimama vizuri. Karibuni tusimame huku kwanza. Tayari. Sasa tuombe hawa wapishe ili waingie hawa wengine, bado ni kundi la pili. Lakini watakaojiandaa wengine, niliona kwaya ya watoto, mimi binafsi imenipendeza sana na ni vema pia wakaja kupata picha pamoja. Imenibariki sana kwaya ya watoto. Karibuni.
Makundi mawili pia kwa watoto. Sasa wengine kaeni pembeni kwanza, tutawaruhusu kwa kundi la pili. Rudi kwanza pembeni hapo. Wanatosha?
Nakosa naimba ya watoto.
Wengine tulieni, baada ya kutoka hawa mtaingia nyinyi. Yes. Sawa. Haya. Waingie watoto wengine pia tuweze. Sogeeni.
Hebu nitajie namba yako 07 49 69 07 67. Jina nani? Simon.
Sawa, tunaomba wawakilishi wachache wa waumini waje hapa kwa ajili ya kupata picha.
Nitumie message.
Wawakilishi wachache wa waumini kwa ajili ya kupata picha. Karibuni jamani.
Yaani haitoita kule. Niandike kwa message. Andika jina lako.
Wawakilishi wa wachache wa waumini. Karibuni jamani. Unajua ukisitasita hata kwenda mbinguni pia unaweza ukasaulika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaotaka kwenda mbinguni huwa ni wachangamfu. Amina. Sawa. Kwa upendeleo mkubwa sasa na mimi MC wenu niweze kukaa angalau karibu na mchungaji hapa niweze kupata upako kidogo. Nipige ya kusimama alafu baadaye nitakaa na babangu hapa. Naomba kidogo na mimi nipate upako. Haleluya. Haya, nadhani tumehitimisha.